Kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti.
Nitapona.
Unaenda wapi? Sogea hapa. Dadila.
Na.
Ulipokipata kikopo ndio ukajua kwamba umenishinda. Ukajiona umewini wenyewe, si ndio? Nakupa onyo la mwisho. Ukiendelea tena utanijua mimi ni nani. Wewe unajifanya mjanja. Hivi unahisi kikopo ndio kitanishinda mimi?
Hapana.
Yaani ukikipata wewe kikopo kitanizuia mimi? Aya, ondoka hapa.
Nitapona.
Elfrida.
Ndiyo mkuu.
Kazi na mapenzi ni vitu viwili tofauti.
Unamaanisha nini mkuu?
Nimeiona tabia yako na hii ni zamu yako kutoa kafara, na unatakiwa umtoe kafara huyo mume wako.
Sawa mkuu, nimekuelewa.
Yo. Vipi mzee? Mbona kama vile una mawazo alafu nikiangalia mauzauza sasa hivi yameshapungua. Kulikoni?
Yaani nilikuja na kikopo.
Kopo? Kikopo kipi tena?
Yaani nilipewa kikopo na yule mdada. Yaani nilienda kule kijijini akanipa ile kikopo kwamba kitatusaidia katika matatizo yetu. Sasa nashangaa nimekuta nacho ndani, nimekiweka kwenye begi. Sasa nashangaa naangalia sikioni. Yaani naangalia sioni.
Kikopo kipi? Na ulipewa na nani?
Na Elfrida.
Yule mtoto yule?
Ambao nilikuwa namuelezea kwamba anakupenda.
Elfrida.
Sasa nilienda hadi kijijini kule kaenda kunika kile kikopo. Sasa nashangaa nimekuja nacho ndani pale ambapo nilikiweka sikioni.
Nilikwambia kwamba achana na yule mwanamke. Yule mwanamke haeleweki hata siku hiyo. Na nafikiri nishakwambia kwamba yule mwanamke tuachane naye. Hadi ndio maana hata mimi sitaki kuwa naye kimahusiano, kwa sababu mimi simuelewi. Yaweza kuwa kikopo amekupa alafu akutengenezea mazingira kakichukua yeye mwenyewe.
Ametengeneza mazingira gani? Sijajua kwa kweli.
Sasa hiyo story tuachane nayo. Kama una story nyingine ilete. Kama una basi.
Steve.
Naam mkuu.
Nimekuita hapa kwa jambo moja. Unatakiwa mfuatilie Elfrida, maana namuona ana chembechembe za usaliti, na ikiwezekana muwe wapenzi. Unanielewa?
Sawa mkuu, nimekuelewa na nitalifanyia kazi na sitopuuzia hata kitu kimoja. Lakini mkuu, kwa nini umeamua kuniambia hivyo?
Kwa sababu namuona Elfrida anataka kutusaliti.
Sawa, nimekuelewa.
Samahani mganga, hii safari nilikuwa nakuja kilingeni pako, kwa bahati nzuri tumekutana.
Ulikuwa na shida gani?
Kuna mdada mmoja alinipatiaga kikopo akidai ya kwamba ananisaidia matatizo yangu, lakini Amekuwa kama vile anachochea moto upande wa Jenifer. Sijui unanisaidiaje mganga?
Haina haja ya kujieleza, shida yako nishaijua. Cha kusaidia, njoo kilingeni kwangu.
Lakini mganga.
Sijui kama nitapona.
Nimeuona ujio wako.
Jenifer, Mbona watu ambao hawana hatia?
Abe. Hivi wewe ni nani hapa kijijini? Maana kuona tu.
Mimi nilikuwaga mkazi wa hapa, ila unaoyafanya sidhani kama mamako huko alikuwa anafurahishwa.
Sikia, unajifanya unamjua sana mama yangu. Naomba uondoke. Takuonyesha.
Sijui kama nitapona.
Ya mzee.
Safi.
Mbona mawazo?
Da, peke yangu ni shida.
Mbona nini kaya? Vipi ndugu yangu, mbona unaonekana kama una mawazo?
Ba, kawaida vipi umetoka wapi?
Eneo nimechoka sana. Anyway, tuachane na haya. Kulikoni?
Nilikuwa kule juu nikakutana na mtoto wa bosi anadai hela yake.
Kodi hiyo.
Eh. Mimi nikamwambia hizi siku mbili tatu hivi, kwa kweli siko vizuri. Yaani nikamwambia kwamba baada ya siku 2 tampa hela.
Kwa kwenye akili yako inasoma nini sasa hivi?
Yaani inabidi nitembeze sana maji.
Anyway, wewe tembeza sana siku ya leo maji, sawa? Alafu na mimi kesho nitatembeza. Ina maana tufanye shift ipatikane hiyo hela ya kodi. Tutampa tu bosi au vipi?
Ah,
elewa. Ili mradi tukamilishe hela ya kodi.
Inabidi tufanye hivyo.
Ah. Haya bwana.
Ah, maisha. Yanatupiga.
Mkuu, kuna mtu kaingia hapa kijijini kwetu na inaonekana anazijua siri zetu. Naomba uondoke, hiyo kazi niachie mimi.
Sawa.
Sijui kama nitapona.
Dada, kodi yako hii hapa.
Mbona hii pesa haitoshi?
Ni kweli haitoshi, ila kesho au kesho kutwa nitaimalizia ile nyingine.
Basi sawa, haina shida.
Sawa, ila samahani.
Bila samahani.
Mimi ni mgeni humu mjini. Vipi, naweza nikakuuliza swali?
Sawa, uliza.
Nini maana ya kafara?
Kafara?
Ndio.
Na mbona umeniuliza hilo swali mimi? Ijapata mtu mwingine wa kumuuliza labda.
Kwa sababu muonekano wako unaonekana wewe ni mtu wa dini, ndio maana nimekuuliza.
Nashindwa hata nikujibu nini.
Kama swali langu ni ligumu na unaliweza, unaweza ukanipatia muda wa kuuliza vizuri?
Kuhusu muda, basi sawa, tutaona.
Sawa.
Basi sawa, na wakati mwema.
Ah, sawa.
Tabasamu usoni, ufanani moyoni.
Babu.
Naam.
Naomba nikuulize.
Uliza.
Hivi kuna siri gani katika kafara anazozitoa?
Sirika nitapona.